بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب أخلاق المقرئ إذا جلس يقرئ ويلقن لله عز وجل ماذا ينبغي له أن يتخلق. Kusimamia katikati ya hadithi, inshallah tutarejelea tena kisha tuanzie pale tulipoachia. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن ابن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي راشد الحبراني قال: قال عبد الرحمن بن شبل: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن ولا تغلوا فيه ولا تجفوا عنه. Tulitaja jana katika faida aliyotaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, kwa katika jambo lolote la dini watu wamegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna wale waliokwenda katika ghulu wakapita mipaka, na kuna wale ambao walikwenda katika jafaa na taksir wakafanya ususuavu na upungufu mkubwa katika amri ile, na kuna wale ambao ni watu wa atawassut waliochukua msimamo wa kati na kati, na huu ndio msimamo wa sawa katika jambo lolote la dini. Utakuta kuwa msimamo wa kati na kati ndio wa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, wala taghlu fihi, wala msitupe mipaka katika kuisoma Qur'an. Na hili jana tulilieleza ghulu kama mfano wa ghulu ya Khawarij. Wala tajfu anhu, wala msiwe na ususuwavu mkafanya upungufu mkamkuta mtu aisoma Qur'an wala haitendei kazi. Hadha min aljafa. Wala ta'kulu bihi, ay la taj'alu alqur'ana bidha'atan lakum ta'kuluna bihi, msijalie Qur'ani kuwa ni bidhaa yenu mnaokulia nayo. Watasaluna bihi ad-dunya wal mal wal masalih, mkawa muomba kwa kupitia Qur'ani, muomba kwa watu dunia na mali na maslaha ya kibinafsi. Na hii ni kwa maelezo ambayo tulieleza katika kikao kilichopita. Qawluhu wala tastakthiru bihi, hapa ndio tulipofikia. Ay la takun inayatukum bilquran min ajli al-istikthar, kama qala Allah azza wa jalla alhaakum at-takathur. Isiwe inaya yenu na Qur'an ni mujarrad al-istikthar. Istikthar hapa yaingia mambo mingi.
Kwa mfano kama atakavyoeleza hapo mbele, ukamkuta mtu akusanya riwaya mbalimbali za visomo vya Qur'an, lakini si kwa sababu ataka kujua na kupata ilmu, la, sababu ni kuwa ataka awe na vitu vingi ili watu wamuogope, hakuna kama yeye fulani, oh mashaallah, ajua qiraa zote, swala hii asoma na qiraa hiki, swala hii asoma na qiraa kile. Kwa ile nia yake ikawa ni makosa kufanya hivyo, pamoja na kuwa yajuzu kwa mtu kujifunza hivi qiraati hizi, la bas, yajuzu kwa mtu kujifunza, lakini ikiwa malengo ni alistikthar itakuwa ni makosa. Kama qala Allah azza wa jalla, alhaakum at-takathur. Na ni mfano mmoja. وكما أن التكاثر يكون بالمال فإنه كذلك يكون بالعلم. Kama vile mtu kukusanya na kulimbikiza mali kukamshughulisha ni dunia hii, kadhalika hili jambo hufanyika katika suala la ilmu. فإذا كان هم الإنسان أن يحفظ القرآن ليقال إنه حافظ, ikiwa kwa mfano hamu ya mtu kuhifadhi Qur'an, ataka aihifadhi Qur'an ili watu waseme kuwa fulani hafidh, au yajma' qira'at wa riwayat kathira liyuqal muqri'un au mutqin, au akusanya qiraa nyingi, riwaya mbalimbali za visomo vya Qur'an, ana Warshi, ana Duri, ana Hafs, ana Asim, ana riwayat Shu'ba na nyinginezo katika riwayat, ili watu waseme huyu ni msomaji Qur'ani tena mahiri kabisa, mjuzi wa kuisoma Qur'an. Famithlu hadha la yahsulu lahu husnu al-intifa'i bikitabillahi azza wa jalla. Mfano wa mtu kama huyu anayefanya jambo kama hili hafaidiki, hatopata uzuri wa kufaidika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna niyatahu lam tasih wa lam tastaqim, kwa sababu nia yake haijasihi, haijakuwa nzuri, si sahihi wala haijanyoka. Lianna alqur'ana yuhfadhu min ajli at-taqarrub ila Allah azza wa jalla wa rajaa ma indahu la limithli hadhihi al-aghrad. Sababu Qur'an Muislamu aihifadhi kwa ajili ya kujikaribisha na Allah azza wa jalla, akitarajia malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa malengo kama haya. Ukamuona masha Allah amekusanya kwa mfano ijaza, akisikia tu kuna shekhe fulani ana ijaza katika qiraa fulani, yuko pale, chukua ijaza. Pengine labda qiraa kile kile akasikia na mwingine pia yuko kusanya, wewe wajua kama mimi nina ijaza ngapi wewe katika qiraa moja peke yake na ijaza ngapi? Na ijaza 5. Sheikh fulani nipa ijaza na fulani nipa ijaza na fulani nini? Istikthar, takaonekane mashaallah hakuna kama yeye. Kwa nia yake mbovu hii, huyu yupo makosani, ingawa aslan jambo la ijaza latakana lihimizwe, mtu apokea Qur'an kwa yule anayepokea mpaka kwa Mtume sallam, mpaka kwa Jibril, mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo zuri, lakini nia yake ndiyo ikaharibu lile jambo la kheri, sababu nia yake na malengo yake sio mazuri. ويكون التكاثر المذموم في جمع الكتب الشرعية كذلك. التكاثر المذموم inaopondwa hapa na kusimangwa hupatikana kwa mtu kukusanya vitabu vya kisheria wala hana haja navyo.
Wala hata habari navyo. Na hili lilikuwa likitokea pia Andalus, wakati Andalus ilikuwa chini ya Waislamu. Alikuwa mtu ndani ya nyumba yake atengeneza shelf kwa sababu ya mapambo ya nyumba. Mtaja katika tarikhi ya Andalus, mmoja katika ulama wa Andalus alikwenda sokoni akakuta kitabu cha nadiwa, na yeye alikuwa na haja nacho sana sababu ya ilmu iliyokuwa ndani yake. Kikapigwa mnada, akawa kila bei anayotaja kuna mtu pale ataja zaidi, kila akitaja ataja zaidi, mpaka mwisho akaamua kiwache. Yule bwana akakichukua kile kitabu akamfuata. Subhanallah, ameshangazwa na hirs na himma aliyokuwa nayo huyu mtu ya ilmu, mpaka kukinunua kile kitabu kwa bei ya juu sana. Akamwambia, mashaallah, kuna masala gani wayatafuta haswa katika kitabu hiki? Sema la, katika maktaba yangu kuna nafasi yatoshana na hiki kitabu, ndio maana nikakinunua ili niweke kwenye ile nafasi. Kwa sikununua kuwa nataka kujua kina nini ndani, nimenunua tu kwa sababu ya ile nafasi niweke. Na Andalus kulikuwa na vitu vya ajabu sana wakati ilmu ilipokuwa imeenea, mpaka watu wote wakawa wavaa kama maulama. Yani huwezi tofautisha vazi la hawa maulama wa ni awama, mpaka awam pia. Hata anayekuja mgeni amuone yeye katika wale kina Ibn Hazm ala Andalusi na wengineo katika atakaonekana. Sasa ni katika istikthar, anunua aweka tu, hana faida yoyote nacho. Fayajma'u alkutub liyuqal innahu sahibu maktabatin kabira, kusanya vitabu ambaye mashaallah fulani ana maktaba kubwa. ويكون أيضا في الشيوخ فيحضر للدروس المتعددة ليقال إنه جلس وقرأ على شيوخ عدة وليس مقصوده الاستفادة منهم. أسمى كذلك استكثار ya kwa mashekhe, ukamwona ahudhuria kwa mashekhe wengi, pengine alfajiri kwa shekhe fulani, haswa wale wanaoishi katika nchi zina wanaovioni kama mamlaka. Alfajiri ahudhuria kwa mfano kwa Sheikh Abdul Razzaq, baada dhuhuri atatafuta mahali kwingine fursa aende akahudhurie kwa shekhe mwingine, baada al-asri ahudhurie kwa shekhe mwingine, baina al-maghrib wal-isha kwa Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, ametulia pale. Siku ya pili wamwona aenda kwa mwingine. Nini? Ili aambiwe mashaallah amechukua ilmu kwa wanaovyuoni wengi. Aslan jambo la kuchukua ilmu kutoka kwa wanaovyuoni ni jambo la kheri, hili jambo limehimizwa na kila yule mwanachuoni akiwa ni mutamakin zaidi, ni bora zaidi kwenda kusikiliza durusi zake na kupokea ilmu kutoka kwake. Lakini kwa nini huyu ameambiwa afanye makosa? Kwa sababu nia yake mbovu. Enda ili watu wamzungumze kuwa fulani ana mashekhe wengi sana, na ili akija kila anayemtaja aseme qala sheikhuna fulani, sababu mimi nilikuwa mwanafunzi wake. Pamoja na kuwa akisema qala sheikhuna fulan, akiwa ni kweli ni shekhe wake, ni jambo la kheri. Watu wapokea ilmu kutoka kwake wakiwa na thika kuwa ni mtu ambaye amechukua ilmu kutoka kwa wanaovyuoni. Lakini nia ya ikhwani, hii nia ndio yafanya amal ya watu wawili iliyofanana, moja ikawa iko juu kabisa na nyingine ikastahiki kutiwa pipani. Watu wawili waswali, pengine waswali salatu jamaa pamoja, mmoja amali yake mbele ya Allah ni tukufu, na mmoja amali yake mbele ya Allah ni amali mbovu kabisa ambayo ndani yake kuna shirk ya riya. Yote imetofautisha nini? Nia. Kwa sio kuwa haya mambo yaliyotajwa hapa ni makosa. Ile nia ikiwa ni mbaya, basi haya mambo yabadilika kutoka kuwa ni jambo zuri likawa ni jambo baya. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, watakathuru fi kulli shay. Hii takathur yaingia ndani ya kila kitu.
Kusanya na kulimbikiza wingi wa vitu, yaingia katika kila kitu. فكل من شغله وألهاه التكاثر بأمر من الأمور عن الله والدار الآخرة فهو داخل في حكم هذه الآية. Kwa kila kinachomshughulisha mja katika kukusanya kule wingi wa kitu, jambo lolote lile likamshughulisha kutokamana na amri katika maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kwa mfano, au likamshughulisha kutokamana na kujiandaa kwa ajili ya akhira, yote yaingia katika hii aya. Faminan nasi man yulhihi takathuru bilmal, wako katika watu ambao hushughulishwa katika kukusanya wingi wa mali kutokamana na kujiandaa kwa ajili ya akhira na kutokamana na kuyatekeleza aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yulhihi takathuru biljahi au bililmi, kuna wale ambao hushughulishwa na takathur katika jaha, cheo na heshima, na wengine kwa ilmu. Fayajma'uhu takathuran wa tafakhuran, akawa akusanya kwa ajili ya kujifakhiri na aonekane kuwa yeye ana kingi kuliko wengine. Wa hadha aswa'u halan 'inda Allahi mimman yukathiru bilmali waljah, na huyu anayefanya takathur katika ilmu na kujifakhiri na kukusanya ilmu nyingi, huyu hali yake ni mbovu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule anayekithirisha katika mali na jaha na cheo na heshima. Yule atakawe na mali nyingi aonekane, na yule atakawe na cheo aonekane. Fa innahu ja'ala asbab al-akhirati lid-dunya, kwa sababu huyu wa ilmu amejalia zile asbab za akhira kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia. Wa sahibu al-mali wal-jahi ista'mala asbab ad-dunya laha wa kathara bi asbabiha. Ama yule ambaye atafuta mali na cheo na heshima na jaha, huyu ametafuta jambo la dunia kwa kutumia dunia, lakini huyu mwingine ametumia jambo la akhira kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo hali yake ni mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili utaliona wazi liko haswa katika jambo la ilmu, mtu asipochunga laweza kumpeleka katika hali kama hii. Kwa mfano waweza kuona, na hili sana latokea kwa ahlul bid'ah, kuwa akizungumza jambo la ilmu ataka aonekane amelifahamu kwa kina sana, kumbe amekwenda kulisoma lile peke yake. Ndio kuona pengine neno moja la Qur'ani katika tafsiri, mtu atafsiri mwezi mzima, mwezi mzima tafsiri nini? Neno fulani tu, ili watu waseme nini? Ramadhani mtoka jamaa, tuko pale pale, walaqad khalaqna peke yake, pale pale, hatujatoka sisi. Wewe unaelewa nini walaqad khalaqna al-insana? Mimi naelewa ni hivi, basi ilikuwa yatosha. Lakini alipoambiwa laqad khalaqna al-insana, akapelekwa sasa katika aya zinazozungumzia kuumbwa kwa Adam, vikaanza visa vya Adam kule nyuma, akaletwa polepole, kisha akaletwa dhurriyati Adam, waliumbwa vipi. Sasa anza kuzungumziwa walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min ma'in mahin. Sasa yale maji yale yatazungumziwa, kisha izungumziwe namna anavyoumbwa yule mtoto katika tumbo, mpaka watu wakitoka waseme leo tumetoka kwenye darasa ya biology. Unaona bwana, leo ilikuwa kali kweli kweli. Yani mpaka Ramadhani itoke, mfano kumewekwa darasa za tafsiri kwa mfano, yatoka Ramadhani watu wako pale pale, haingia pale. Yani katika mfano huu waingia vizuri sana. Ama mtu asomesha kitabu hawashi mpaka mtu haelewi azungumziwa nini, amejaza vitu, amekusanya huko kusanya huko kusanya huko kusanya huko, shajaza pale mpaka mtu aonekengeza, hafahamu kuzungumzwa nini kabisa pale.
Na sisi watu wa kwetu mashaallah hapa Mombasa, ukifanya vituko kama hivyo watu watatoka mlangoni pale zungumza, yani badala ya kusema kwa hatukuelewa leo, wasema usikia vyombo mpaka tukuelewa kitu, vyombo vizito. Yani kwetu huku mtu asipoelewa ndio yuona kumezungumzwa ilmu kubwa sana pale ndani, na akielewa aona huyu mtu azungumza vitu vya kawaida tu. Sasa kuna jamaa washaelewa hilo, kwa hiyo wajua namna gani hawa awamu watawachukua ili wawaone hakuna watu kama wao katika elimu. Na kumbe huu uslubu si uslubu mzuri, ni uslubu tu wa watu waseme kuwa fulani mashaallah ana faida nyingi bwana, zungumzia bwana nyingi sana. Wallahi ingelikuwa ilmu yasomeshwa kwa njia hii, kwa mfano, wengi katika watu wangekosa elimu, wengi wangekosa elimu. Lakini wasikiliza ulama namna wanavyofanya sharh vitabu, wanavyosomesha, namna wanavyosomesha sahali kabisa, bila tashadduq, bila ghulu, bila ya kupita mipaka. Na upande wa pili kwa makhurafi huku, wao watakaonekana wamebobea katika lugha, wasema haswa hivi, unajua shida yenu nyinyi mawahabi hamfahamu lugha ya Kiarabu. Na anayezungumziwa hapa nani? Ibn Baz ama Ibn Uthaymeen. Eti Ibn Uthaymeen na Ibn Baz hawajafahamu lugha, watu ambao hawajui lugha nyingine yoyote isipokuwa Kiarabu kutoka wazaliwe mpaka wafe, rahmatullahi ta'ala alayhim, hawajui chochote isipokuwa lugha ya Kiarabu. Kisha toka mtu Mambrui ama Lamu ama Mombasa huku kwetu kwenye viazi vitamu, huyu amwambie Ibn Baz hajui Kiarabu. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa utaona akizungumza vile, na hapa hii ni fa'il, na mwajua fa'il ya nini? Ya marfu', hilo lajulikana. Lakini ataka aonekane kuwa fulani masha Allah hakuna mfano wake. Na haya wayafanya utayaona kusudi mtu yafanye vile ili aonekane masha Allah kama fulani hakuna. Hili jambo lazima mtu alichunge sana. Takathur yaingia katika mambo mingi sana, na katika ilmu mifano kama hii, mtu ataka kuwa jabbar katika ilmu. Kila ukiwa msahali zaidi katika kuifahamisha ilmu ni faida kwa umma wa Kiislamu, kwa sababu cha muhimu ni yule anayesoma kile alichokisoma awe ataelewa kile anachosomeshwa ili akitendee kazi, wala sio kufanya ijaz, kutaka kuonyesha watu kuwa mambo ya ilmu nyinyi hamwezi kuyafikia. La, sio malengo. قال الشيخ عبد الرزاق: فهذا معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم ولا تستكثروا به. فالواجب على المرء إذا ازداد نصيبا وحظا من القرآن أن يحمد المولى على هذه المنة. واجب juu ya mja anapozidisha sehemu katika Qur'an, kuhifadhi, kujua namna ya kuisoma, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa hiyo neema aliyompa, kwa sababu hii ilmu ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana watu watafautiana katika jambo hili. Utakuta kuna watu wawili waliosoma pamoja katika miaka ile ile, lakini mmoja Allah akamfungulia zaidi kuliko mwingine, si kwa sababu mimi mwerevu zaidi kuliko mwenzangu, bali ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika ilmu. Na yatakikana talib ilm amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie katika ilmu. Na ndio kuona katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku baada salati al-fajr, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, sababu ilmu yatoka kwake. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hii ilmu ni riziki kutoka kwa Allah. Na ndio maana watu wengine wanasema vipi amekwenda miezi 6 tu ile kusoma, ama miezi 3, ama mwaka mmoja, ama miaka miwili, kwa nini awe yeye ana zaidi kuliko fulani anaketi miaka 4 ama 5 ama 6? La, hii ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, umpa dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
Huenda mtu akaketi kipindi kifupi na Allah akamfungulia. Na mfano mzuri tunao, kwa mfano al-allamatu Hafidh al-Hakami ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 33 34. 33 34 ni imam min a'immati muslimin. Vitabu vyake leo vyashereheshwa na ulama wakubwa, wakaa chini wasomesha vitabu vya nani? Hafidh al-Hakami. Na lau kama leo utamuona kijana wa miaka 33 34 kisha umbiwa Hafidh al-Hakami alikuwa umri huu akiandika haya, na ushaona turathi aliyoacha ya ilmu, mpaka waweza kujiuliza subhanallah. Sheikh Abdul Salam al-Barjis rahimahullah amekufa na miaka 35 nafikiri takriban, kijana mdogo sana. Ushaona majmua yake, kaangalia mujallad ngapi amekusanya. Afanya tahqiqi ya vitabu akiwa na miaka 14 15, afanya tahqiqi ya vitabu miaka 16 17, vitabu vingapi amefanya tahqiq vya ulama wa Najd akiwa na umri kama mpaka miaka 18, kijana mdogo sana, lakini Allah akamfungulia katika ilmu ajaban, rahmatullahi alayhi. Afariki bado kijana mdogo kwenye ajali, akihesabiwa katika safu ya ulama akiwa kijana mdogo sana. Kwa hivyo ikiwa Allah amekufungulia katika ilmu, katika kuhifadhi Qur'an, si jambo la kuwa mtu ajifakhirishe, innama utituhu ala ilmin indi, la, bali hii ni fadhila ya Allah amekupa. Watakana umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yujahida nafsahu ala al-amali bihidayatihi liyazdada bidhalika imanan, na ajitahidi apigane na nafsi yake ili atendee kazi miongozo iliyoko ndani ya Qur'an ili azidishe imani juu ya imani aliyokuwa nayo, kama qala ta'ala wa idha ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana. Hawa nafiqu kusema kweli ikiteremshwa Qur'an yazidisha imani, hii somo hapa, nani hapa imani yake nzidi? Allah asema fa amma alladhina amanu fazadathum imana. Hapa za kusudiwa nini? Aya za Qur'an. Wale walioamini kila wakiisoma Qur'an imani yao yazidi, wahum yastabshirun, wafurahia na kubashiria kheri kila zinaposhuka aya za Qur'an. Kwa kuisoma Qur'an kwa Muislamu ni sababu ya kuzidisha imani yake. Ikiwa waisoma Qur'an na imani yako haizidi kila unavyoisoma Qur'an, jiangalie vizuri. Lazima upigane na nafsi yako katika nia yako iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.